Cheka tena.
Ya kumbe. Twende, twende, twende. Dogo Ali wewe twende wapi?
Namaste, namaste. Mera naam Raju Kumar. Ishq ka tum pyar karta hu, mera naam zindagi. Naam humse ki tum pyar karta hu, mera naam kaso kata. Haramzade. Jamani, mabibi na mabwana, ndugu wageni waalikwa, shikamoni, maraba, mambo vipi? Najua mngependa sana mjue nini maana nilichokiongea. Mnajua maana yake? Maana yake ni kwamba, ila hata mimi mwenyewe sijui. Unajua, unapozungumzia Wahindi, Wahindi huwa wananipa raha sana katika movie zao. Yaani Wahindi wanaweza kuwa wanacheza movie. Kwanza yani unazungumzia yani kwenye kuimbaimba kila saa. Lazima wabembelezane kwa nyimbo kila wakati. Mtu tu anaweza akampigia labda kibao, alafu anapenda vibao sana. Labda huu ni Raju, Raju anakuja. Hey, Priya. Sisi pekee alipata huu. Alafu anaanza kugeuka ile kwa ile kihuzuni. Rote rote hasna siku aste hasite rona. Sasa anamhurumia mdogo wake akimwambia hey. Sasa yule wakati anaondoka anamwambia dil ki pyari meri kahna dil kya pusi meri kya titi kya rote rote girgirigi as aseko. Msala unaisha. Wahindi hao. Alafu kingine, unajua bastola za Wahindi ukija kwenye bunduki za Wamarekani zinalia, yani unajua kabisa ni bunduki.
Sauti zimepungua.
Kwa mfano
Wale watu wa nchi zao nifanyeje?
ukija kwenye za Wabongo kidogo zimeendelea.
Nina room ya kuongeza.
Sasa bastola za Wahindi utasikia Haramzade kuliko kuliko kuliko.
Kama mtu ana punch ndogo,
Alafu kitu kingine ambacho mi huwa na wapenda Wahindi, yaani Muhindi kwa mfano, wewe ni jambazi, umepeleka labda taarifa kwamba kuna wenzako wameuawa na wewe hautasalimika kwenye hiyo issue. Utasikia sasa hiyo ndio umepeleka hizo taarifa. Hey, Raji, zindagi karunga tum pyar karta hu mera naam Ajay ishi kara pop kya pyar karta hu. Huyu ni Amrish Puri sasa anaamka. Amrish Puri unajua akiamkaga anaamkaga na makofi yake yale ya pa. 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 Bilali Pool. Kuliko. Hao ni Wahindi. Hauna bahati. Alafu kitu kingine, Wahindi kwenye pilipili, mimi huwa ninawakubali. Wahindi wanakula pilipili. Kuna mmoja nilimkuta Kilombero, by the way mimi natokea Arusha. Kuna mmoja alikuwa anaangalia pilipili ambazo ni kali. Akaenda pale, yule alikuwa na jojo Kiswahili. Pilipili chingapi? Akaambiwa 500. Hii kali. Ni kali mzee. Kweli na hakika kali. Alafu ni zile nyekundu ambazo watu wanaziogopaga. Pilipili iko hivi. Lakini nasema sidhani kama hii ni kali. Akang'ata pa. Natania wewe, natania mimi. Naomba zile kali kali.
Akaambia okay, njoo mzee, kuna hizi huku zinaitwa pilipili kichaa. Kali hizi? Ah, ndio hizi ni kali sana. Akachukua. Mimi naona bado naleta mchezo. Hii pilipili gani? Nakuwa na ina ladha kama ya cowbell. Sipati ladha kabisa bwana. Hii pilipili gani? Sasa muuzaji akapata picha akasema sasa huyu hebu ngoja nimpeleke kwenye pilipili ile ya nini ya unga ile. Tunaelewa jinsi inavyowasha ile. Akampeleka akamwambia, mheshimiwa kuna hizo hapo. Kweli hii ni kali? Akamwambia ni kali. Hebu nionje. Akaonja. Hii angalau Akaanza kujimwagia machoni. Wa. Mbona hii sio kali kabisa hii? Wewe natania mimi pilipili kali ziko wapi bwana? Hebu imagine mtu anajimwagia pilipili machoni. Wahindi mimi hapo ndipo wanaponiachaga wewe. Alafu chakula chao, yani chakula kisipokuwa na pilipili hakiendi. Anaweza akaja kwa mfano labda ulikuwa unaandaa kuku, anakuja mwindi wa kwanza. Meweka pilipili? Anamwambia ndio nimeweka pilipili. Pilipili ngapi? Anamwambia pilipili 2. Geja 8. Alafu anaondoka. Anakuja baba mwenye nyumba. Hey, meweka pilipili? Ndio nimeweka. Ngapi meweka? Ziko 8 bosi. Geja 9. Anaondoka, anakuja mwingine. Anakuja huyu ni mama. Pilipili ngapi meweka? Siko 15. Mbona hiyo kidogo sana, ongeza ongeza angalau hata 8 au 12. Zinawekwa pale. Anakuja sijui, unajua Wahindi wanaishi ile kifamilia familia. Mpaka familia unakuta labda ni watu wako kama 12. Hebu imagine hiyo, kila mmoja amekuja muongeza pilipili. Alafu labda ndo umeshazoea labda pilipili moja tu. Sasa siku amekualika. Alafu unajua ukienda kama umealikwa hairuhusiwi yani kumwambia mtu kwamba da pilipili kali. Unajua yani ukiwa ugenini unavunga tu.
Check check cheka tena. Check check cheka tena.
Wakati napanda hiyo nani hiyo lift hapo chini, kuna mrangi mmoja akawa ameingia. Sawa eh? Unajua ile lift ukiwa umepanda kama ni mara yako ya kwanza, yani unahisi kama vile unaona eh? Sasa kuna mrangi mmoja bana akawa amekaa pale. Sawa eh? Alikuwa anaenda anakuja hapa kwenye show, lakini tulimkuta kwenye floor ya 5. Hivi hapo kuna floor 5? Hamna. Yaani ni anapiga tu raundi. Alo usaka ji, umware kasubiri na kai, jamani. Aka dada. Alafu kuna lizee lingine mzee nimelikuta linapiga tu raundi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Namba 3. Namba 2 anashuka. Alafu ni lizee kubwa, yaani ukiliona kwanza jinsi lilivyo, yaani unamkuta mzee hivi anacheka kabisa. Maana ile lift inakuwa kama vile una sense, yani una sensitive fulani kwenye manipulation to the direction of the magnifico to the Chuck Norris, sometimes Cristiano Ronaldo, in order to budget to this circumstance of so-called sasa Kiingereza mwanangu. Kitu kingine, unajua ukiwa unazungumzia kwanza tumpigie Rais Magufuli makofi kidogo. Kidogo tu. Samahani je, nataka tupigie.
Wewe gita bezi kwa
Rais anakuambia kwanza kabisa napenda niwapongeze
namba 6 tena.
kwa kuweza kufika hapa na mmecheka kweli kweli.
Kwa makini na hii snare. Kwa makini na hii snare. Ukisikia na nini unapunguza.
Sema wakati unacheka usisahau TRA.
Ikipanda tu kidogo
Unacheka kwa budget. Kuna mwingine anacheka mpaka anajisahau. Alafu kuna vijana wengine wamekaa eti wanajifanya wanaongea Kiingereza, you know.
Punguza namba ngapi? 5. Dani.
Thank you very much. And that's all my show.
Ya, ongeza makofi zaidi na zaidi kwa Dogo Ali.
Check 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 cheka tena. Check Check, cheka tena.